Yoyote ya kukumbuka yale ambayo tumeacha nyumbani,
And there's no reason to remember what you left at home,
kwa sababu tumekuwa ili tupate kumwabudu Mungu wetu.
because we're here to praise the Lord.
Na nikitazama katika dunia hii kuna mambo mengi sana.
And if I look at today's world, there's a lot of stuff.
Wiki iliyopita tulikuwa tukitazama kwenye mitandao
Last week, I saw on the phone,
kule nyumbani kwetu, boti lililokuwa likitoka mahali kuelekea mahali
back home, there was a boat going somewhere,
lilizama kwa maji,
got stranded on the sea,
na watu waliofariki ni kama 80 na zaidi,
and a lot of people died,
220, na waliopona walikuwa 51 tu peke yake.
and some were saved.
Sasa unawaza nini ukiwa ni wewe?
What would you think if that was you?
Je, hawa watu wengi walikuwa wameenda kibiashara,
A lot of them were going for business,
na wengine wenda walikuwa wameenda kuvisit ndugu zao,
and a lot of them were going to visit them.
na wengine labda walikuwa ni wafanyakazi ndani ya boti.
Some might be workers on the boat.
Yawezekana katika boti kulikuwa watumishi wa Mungu.
Some on the boat were Christians,
Yawezekana mlikuwa watu ambao hawajampokea Kristo.
and some might have not
Yawezekana mlikuwa na watu ambao wanamjua Mungu, lakini wote walizama.
and some might have known Christ, but all of them got stranded on the sea.
Amen. Ni nani anatamani kwenda mbinguni sasa hivi?
Who wants to go to heaven right now?
Pandishe mkono. Haleluya. Mnajua kwenda mbinguni njia yake lazima mtu akufe.
Do you know the way, the path? You have to die to go.
Hauwezi kufika mbinguni kama hujakufa.
You can't go to heaven without dying.
Uko tayari kufa?
Are you ready to die?
Haleluya. Wengine mikono, kwa sababu bado wanatengeneza mambo yao.
And some are still making their plans.
Sasa katika Agano Jipya Paulo aliongea na Wakorinto
In the New Testament,
akawaambia tusitamani vitu vinavyoonekana.
Paul was talking to the disciples, the Corinthians,
Corinthians. Yeah. Kwamba tusitamani vitu ambavyo vinaonekana,
to not desire what's been seen,
tutamani vitu ambavyo visivyoonekana.
to desire what's not being seen.
Kwa sababu vitu vinavyoonekana
Because things that are seen,
watu wanaviona ni vya maana.
people value them.
Ukiangalia nyumba yako umejenga, unajisikia kwamba mimi niko sawa.
If you look at that, you see that you're.
Ukiangalia pesa zako, unaona kwamba mimi niko sawa.
If you look at you see that.
Ukiangalia afya yako, kwa sababu watu wanaiona, unaona uko sawa.
If you look at your health, you see that you're.
Amen. Lakini Paulo alisema kwamba hivi vyote havina faida.
But Paul said all those things are.
Akasema kwamba tuangalie vitu ambavyo visivyoonekana,
He said that we should look for things that are,
kwa sababu hivyo ndivyo vina uzima.
because those have salvation.
Je, unaamini vitu ambavyo havionekani? Unaviamini?
Do you believe things that are not seen?
Shetani ameleta kitu fulani kwa maisha ya mwanadamu.
The devil brought something in a human.
Saa hii utasikia mtu analalamika hapa,
Right now you hear that
tumbo linauma.
has a stomach pain,
Lakini atalalamika tumbo linauma usiku, kesho yake anaenda kazini.
but they'll do that at night. Tomorrow they go.
Anasema hata tumbo linauma, acha nende kazini.
Even if you,
Nikifika kule nitaomba ruhusa.
when I get there, I'll ask for permission.
Lakini ajabu akifika kule tumbo linaisha kuuma.
But once you get there,
Kwa sababu ya nini?
because of what?
Anaona pesa.
Because you see money.
Lakini ikifika Sunday akisikia tumbo linauma, hawezi kwenda kanisani.
But when it's Sunday,
Nani anaweza kwenda kanisani hapa?
you won't go to church
Atasema mimi nasikia tumbo linauma, kwa hiyo sina uwezo wa kwenda kanisani.
because your stomach is hurting. So you won't be able to come to church.
Unaona hiyo tofauti?
Do you see the difference?
Kuna wamoja wamefanya hivyo.
Have you done that before?
Amen. Tusome Biblia.
Let's read the Bible.
Tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza,
We'll read Corinthians,
Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 18.
2 Corinthians 4 to 18.
Nitasoma na macho yangu yamekuwa mabovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa uwezo wa Mungu bado nitaona kidogo tu. 4:18 nasema hivyo, Tunatazamia kwa makini ni vitu vinavyoonekana, hali visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya milele. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya mtu
In a human's life,
kuna kitu ambacho anatazama. Kila mtu akiwa hapa ana mipango amepangilia.
there's always plans that you have for yourself.
Kila mtu ana kile anawaza katika akili yake.
You are thinking of something right now.
Kwa sababu ya hilo, kuna wale wanatamani kujenga majumba.
And because of that, there's some that want.
Lakini Paulo aliwaambia Wakorintho kwamba haya yote ni bure.
But Paul told the Corinthians,
Tunaweza kuwa na magari tukiyaona ni bure.
we have cars, but that's not.
Tunaweza kuwa na manguo tukiyaona ni bure.
We have clothes, but we
Tunaweza kuwa na wake na watoto ni bure.
might have a family, but we might still,
Kwa sababu vyote ni vya muda.
because those are time.
Mungu ameumba mwanadamu kwa sababu moja tu, kumwabudu.
God created a human one thing, to praise Him, worship Him,
Amen. Na kupata mke na mume na watoto na mali ni baraka za Mungu.
and to get a wife or and kids and wealth is a blessing from God.
Lakini Mungu ametuumba tumwabudu.
But God created you,
Na tunapokwenda kumwabudu Mungu lazima tuwe tumetakasika.
and when we go to we have to be cleansed.
Tusiwe na namna yoyote ambayo itatuzuia sisi kufanya kazi ya Mungu.
Let's not have anything that we.
Leo watu wengi wanashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya mambo ya mwili.
A lot of people are because of but
Unasikia tu mtu analalamika na anachoka na kwenda kanisani
a lot of people
kwa sababu amesikia mtu mwingine anamuongelea, kwa sababu amekasirika, kwa sababu amesikia habari mbaya.
because a person talks, because they're angry, because they heard
Hakuna mtu ameita mwingine kanisani isipokuwa ni kwa neema ya Mungu.
nobody calls.
Wewe ukikaa nyumbani ni kivyako, ukikuja ni vyako.
If you stay at home, it's your. If you come, that's your own.
Hauji hapa kwa sababu ya mtu yeyote.
You don't come here because of
Na hapa hakuna mtu anaweza kuzuia mtu wa Mungu kunena.
and nobody can stop you.
Ukinichukia mimi Sabuni, basi wewe mbinguni, tukutane huko.
And if you hate someone, then go to heaven. Let's meet there.
Kwa sababu kama mimi nikiwa hapo ukinichukia, nitabaki kuwa Sabuni tu.
Because if I'm here, you hate me, I'll still be
Nimetumwa na Mungu nihubiri habari njema.
I'm sent by
Paulo alifungwa miaka 3 akiwa gerezani, lakini alikuwa akiwaambia watu habari njema.
Paul was
Amen. Umeshindwa? Umeshindwa?
no.
Bwana Yesu asifiwe. Tumchapie makofi. Nampenda sana mtoto wetu, anajitahidi. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa tukiishi, tutamani maisha ya utakatifu.
So when we are leaving, let's desire a Christian life.
Tusitamani maisha ambayo yatatuweka pabaya.
Let's not desire a life that
Kila mtu ameumbwa kadiri na Mungu.
everybody was created.
Kuna wale ambao wamezaliwa watakuwa wachungaji.
There were some
Kuna wale wamezaliwa watakuwa wainjilisti.
were born,
Kuna wale wamezaliwa watakuwa waimbaji.
some were born
Kuna wale wamezaliwa watakuwa viongozi wa jamii.
to be,
Kuna wale wamezaliwa watakuwa waombaji.
some were born to be.
Kwa hiyo ukiona mwenzako anafanya kazi, msifu, kwa sababu sifa zetu ni hapa duniani.
If you see your friend doing, because our prayers are here.
Mbinguni hakutakuwa hivi vyote.
Because in heaven there will,
Ikiwa bado tunafanya kazi, hata tuchukiwe,
if we're still doing the job, even if we hate it,
lazima tutaendelea.
we will still continue.
Paulo anasema kwamba nimejifunza kuishi na njaa,
Paul says that I've taught myself to
nimejifunza kupigwa fimbo, nimejifunza kulala katika maji, lakini nihubiri habari njema.
I taught myself to be, I taught myself to sleep, but to pray.
Sasa wewe namna gani? Ukiwa kwa kwaya ukikwazwa kidogo na niacha.
When you're quiet and you just leave the choir because you're angry.
Uliitwa na nani? Ukiwa kwa kundi ukiona mtu kama kundi la Wakristo, ukiona mtu amekasirika na anakuambia mimi nimeviacha, mwambie acha.
If you're in choir and they said that they're going to leave, let them leave because they will not,
Hajaitwa. Hakuna eti ataenda kuangalia ile contract yake eti waiangalie waangalie.
they didn't sign any contract.
Bwana Yesu asifiwe. Tusitamani mali ya dunia hii.
Let's not desire the wealth.
Katika dunia hii tuna wacheza mpira.
We have soccer players.
Wakicheza mpira, wacheza mpira, sijui kama wako hapa.
When they play soccer,
Wakati wanaingia kwa uwanja, wanakuwa wanasalimiana, tusalimiane.
when they go into the field, they greet each other.
Wanasalimiana, lakini utazama wanasalimiana labda wana upendo.
They will greet each other, have love.
Kumbe sasa wakiachana namna hii ndio wanaanza kupigana mateke.
But when they leave each other, they start kicking each other.
Mara unaona mtu anaruka kule amevunjika.
You see a person being kicked and break their.
Wanakimbiza nini? Kila mtu apate ushindi.
Everybody's running.
Na ndivyo imani ilivyo.
And that's how
Pigana kwa imani lako.
fight for your faith.
Usipopigana kwa imani lako utapigwa jido na utaanguka.
If you don't fight for your faith, you will be kicked
Na kuanguka kwa Mkristo ni pabaya sana.
and you fall.
Alafu ukianza kusikia Injili utaanza kusema hivi vyote tunavijua.
And if you hear we know all that.
Tunavijua. Kumbe shetani alishatawala kuanza kwa miguu mpaka kwa kichwa.
But the devil has got over.
Sisi hivyo vyote ni vya kawaida tu.
You see that everything.
Kwako ni vya kawaida lakini kwetu ni vizito.
But for us, it's value.
Amen. Tutamani vitu visivyoonekana.
Let's desire things that are not.
Paulo anawaambia watakatifu, watu wa Korinto, kwamba tutamani vitu visivyoonekana, kwa sababu tukitamani hivi tutapata uzima wa milele, kwa sababu uzima huo hautauona.
Paul says to the Corinthians that we should desire things that, because if we desire we will have eternal life. Because you won't see.
Imagine, hakuna mtu anaweza kukupenda hapo ulivyo kuanza mwezi wa kwanza mpaka wa 12.
They won't from the first of the last month.
Hayupo. Yesu mwenyewe alikuja kwa ndugu zake,
But Jesus himself came.
lakini walianza kumuita akiwa mdogo, akakimbia.
They started calling him when he was young, and then he ran away.
Alipokuwa mkubwa akajitangaza kwa Injili, alikuwa akiongea na wao, wanakuja wanaongea na wao, lakini walimuua.
But when he grew up, they were talking to each other. But they still killed him.
Sasa mimi mwanadamu wa kawaida namna gani?
But I'm a normal human being.
Haleluya. Mwangalie jirani yako,
Look at your neighbor.
mwambie unapendeza,
Tell them that you're beautiful.
ni kwa neema ya Mungu.
It's by the grace of God.
Lakini kama kuna kitu kibaya, ndugu yangu, acha.
But if there's anything bad,
Amen. Haleluya. Mara nyingi huwa naangalia vijana wetu.
a lot of times I look at the youth.
Vijana hawapendi kufanya kazi ya Mungu
Youth don't want to do the work of God.
kwa sababu wanajua nikifanya kazi ya Mungu nitaitwa nimezeeka.
Because they know that if they do the work of God, they'll be called old.
Ndio wanakuwa, ukiangalia hapa kwa kanisa sasa hivi, walio nyuma ya kanisa ni vijana.
If you look at the church, the youth are behind of the.
Vijana oye! Haleluya. Biblia inasema ujana wako usidharauliwe.
The Bible says that you should not disvalue your youth.
Siku hizi unaona vijana wameanza kufuga nywele.
Nowadays, you see youth doing their hair
Unakuta mtu kakichwa kadogo,
with a small head, with long hair.
nywele huko. Ukimuuliza hii ni nini?
If you ask them what that is, they'll say that it's a style.
Anasema ni style. Ni kweli ni style?
Is that a style?
Eh? Halo? Kijana ni mtu ambaye anasimama katika kanisa.
A youth is a person that stands in church.
Tukisimama kwa imani, vijana ndivyo wanasimama.
If you stand in faith, that's how youth.
Leo nimefika hapa mchana nikakuta mzee anatokwa na jasho, anasoma maspika,
I came here yesterday and
anafunga vyombo na vijana wako tu.
doing the instrument, and the youth were just sitting.
Jameni, tuko kanisani.
Are we in church?
Kazi ya vijana ni nini kanisani?
What's the work of the youth in church?
Kijana mmoja aseme kazi yenu ni nini kanisani?
One youth should give us an answer.
Kuna mmoja ameitwa hapa?
Was there any youth called?
Hakuna kijana ameitwa hapa.
Nobody was called here today.
Mungu ndiye amewaita muwe hapa.
God called you here today.
Na malengo yake ni kwamba mfanye kazi ya Mungu.
And his aim is for you to do the work.
Lakini vijana wanakuja wanakaa kanisani, wanakuwa wanaangalia
But the youth come to church.
Sasa ujana wako ni nini?
What is your youth?
Haleluya. Paulo anasema tufanye kazi kwa bidii.
Paul says we should do our work.
Ukifanya kazi kwa bidii ndivyo utapata kile ambacho kitakupa pole.
If you do your work with aim,
Hautabarikiwa kama hujafanya kazi.
you won't be blessed if you don't do your work.
Hauwezi barikiwa pata chochote kama hujatoa jasho lako.
You won't get anything if you don't do.
Na sisi tumeitwa kufanya kazi ya Mungu.
And us, we've been called to do.
Na kazi ya Mungu tutaifanya ikiwa tuko safi.
And the work of the Lord will do it.
Tukiwa na vitu vitu katika miili yetu hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu.
If we have things in our body,
Lazima utakuwa na uzito.
you feel heavy, a heavy weight.
Amen. Yawezekana uko hapa haongee na mtu mwingine.
You might be here, but you're not.
Sasa utakaa muda gani na unakuja kanisani?
How long will you stay like that for? And
Kwa nini usitengeneze na ndugu yako ukajisikie na wewe uko huru?
why can't you amend your friendship so you can feel free?
Paulo anasema mimi nilikuwa wa kwanza mtenda dhambi.
Paul says that he was the first to sin.
Amen. Lakini hapa ukiuliza watu wengine,
If you ask people here,
Amen. Lazima tusimame.
we have to stand.
Amen. Yesu aliwauliza wanafunzi wake,
Jesus asked his disciples,
ninyi mnaniita nani?
what do you call me?
Wamoja wakasema wewe ni Masihi.
Some said that
Wengine wakasema wewe ni mwalimu.
he was a teacher,
Lakini Petro akatambua akasema, wewe ni mwana wa Mungu.
but Petro said that he was the Son of God.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanaokuzunguka wanatambua wewe ni nani.
People that are around you call you what?
Siku moja niliuliza swali, uende nyumbani ukamuulize mama yako, baba yako, mdogo wako, mkubwa yako, mjomba wako, wale unaishi nao.
One day I asked a question, your older brother, people that you live with.
Muulize swali ndogo tu.
Ask them a small question.
Hivi unaniona parapanda ikilia leo kweli nitaenda mbinguni?
Do you see me?
Hii ni swali fupi sana.
If the trumpets play, will I go to heaven?
Usikilize majibu ambayo yatakuja.
And then hear the answers that
Ikiwa unasimama atasema ndio.
if you stand in faith, then.
Lakini ikiwa uko hivyo atasema ah.
But if you're not, then they'll say no.
Lakini akikwambia usivunjike moyo, ina maana amekupa mwanzo.
But if they tell you not to be brokenhearted, they want you to
Amen. Kwa sababu ya hiyo watu wengine hawahitaji kushauriwa.
But because some people don't like to be advised.
Hakuna mtu amezaliwa bila mshauri.
There's nobody that was born.
Wakina Sabuni wako hapo wanakushauri kila siku.
Sabuni is here to advise you every day.
Na hii sauti ambayo unaisikia siku moja utaimisi.
And this voice that you're hearing right now,
Na wakati hautaisikia utajiuliza, kumbe kale kajamaa kalikuwa kanasema mambo ya kweli.
and a day that you don't hear it, you will notice that he was telling the truth.
Kama ni dhambi, sisi tumepitia dhambi.
If it's sin, we've all been through that.
Muulize mke wangu, nimefanya miaka 3 niko Kongo na nimeoa.
Ask his wife.
Amen. Haleluya. Kama ni utapeli, tulikuwa watapeli kweli kweli.
We were manipulators.
Amen.
Amen.
Niliwahi kuambia kuandika mihuri, kama Nyarugusu kuna mihuri, mimi ndo nimeandika na mkono wangu. Haleluya. Nitashindwaje kutengeneza cheti?
How am I not be able to fix it?
Mwanafunzi anakosa huku huku anapata.
A student fails here.
Miracle ya kina Sabuni. Lakini tulikutana na Yesu akatuvunja,
We met with Jesus and then he fixed us.
akatutengeneza. Na ndio maana tuko hivi tulivyo.
And that's how we are today.
Labda ushuhuda wako na wangu uko tofauti,
Maybe your testimony is different to his.
lakini Mungu ametuita kufanya kazi yake.
But God called us to do his work.
Na hivi nilivyo, unichukulie jinsi nilivyo.
Take him as he is.
Nilifika huko Adelaide huko, mama mmoja alinishangaza, tulikuwa na mke wangu.
We went to Adelaide. A lady was surprised to see him.
Wakati nilifika kwake tu, kuliko kunisalimia, akaanza kusema, huyu Sabuni tu ndo amekulia injili akianza kuhubiri hivi.
When he went to her house,
Halo? Huyu. Haleluya. Na wewe una ushuhuda wako.
you have your own testimony.
Una ushuhuda wako.
You have your own testimony.
Akasema Mungu asifiwe.
She said,
Amen. Sasa sijui wewe ushuhuda wako kuna namna gani?
I don't know how your testimony is.
Kuna watu walitujua sisi, wapo,
There's some people that they are,
lakini wakiona tumesimama na wanasema ndio, wale watoto wametengenezwa.
but when they see us standing, they say that yes, we have been fixed.
Haleluya. Paulo anasema mimi hata kama nitateswa,
Paul says that even though he will suffer, he must,
lazima nihubiri Injili, na sina haya ya kuhubiri Injili.
and he's not ashamed to speak.
Lakini watu wengine wanashindwa kujitambulisha hata kwa majina,
But some people are not even able to,
kwa sababu ni watenda dhambi, hataki kutenda, hakusema dhambi yake, hataki kutubu.
because they're sinners. They don't want to repent.
Utakufa na dhambi yako.
You will die with your sin.
Na unajua kaburini kunaenda mtu huyu, hata muwe mmependana namna gani, Bwana kufe alafu usikie mke akifika kaburini akichungulia hivi, watu wakisema naye mdumbukize, atatoka hapo mbio na kilio kitakuwa kimeisha.
The only
Kila mtu safari yake,
everybody has their own.
kila mtu safari yake. Kwa kuitengeneza safari yako ni wakati unapumua.
Everybody has
Amen, haleluya. Jambo la pili,
the second word
katika maisha ya mwanadamu
in a human's life.
kila kazi itapimwa.
Every work will be,
Kama wewe ni mfanyakazi, uchukue ujifunze kwa madaktari.
if you're a worker, learn from the doctors.
Daktari akienda kwa shifti alafu akatoka
When a doctor goes for and when they leave
akakuta mule ndani kulikuwa watu walitakiwa kuhudumiwa hawakuhudumiwa, huyo mtu hatamaliza mwezi.
and finds out that the person that they were treated,
Huyo daktari hatamaliza mwezi, watamtoa kazi,
the doctor won't be there for long. He will lose his job
kwa sababu kazi yake inapimwa.
because his job is
Hata saa hii wafanyakazi wengi wanakuwa wanaangaliwa.
even right now, a lot of workers, they're being watched.
Kule mimi natumikaka, tukifika asubuhi, ukifika tu
Where I work in the morning,
unaingiza pini yako, ile namba yako ya usajili wa kazi.
you have to put in your PIN.
Hiyo ndio itasababisha wao ulipwe, wanajua kwamba umeingia.
That will make you.
Hautaenda kwa mtu ati nitasaini kitabu.
You won't go to a person.
Na ukitoka utakuja kuingiza tena unatoka.
You put your PIN when you leave.
Lakini ukichelewa dakika 1 mpaka 15, hata ukiingiza ile pini haitaingia, hatakubali.
But when you're late, even if you put your PIN, it won't go in.
Itakuwa imelokiwa.
It will be locked.
Amen. Ndio maisha ya mwanadamu.
That's the human.
Mungu kuna kitu ameweka kwa sababu yetu.
God put something for us.
Kila kazi yetu itapimwa.
All of our work,
Sio kwa mzani kwamba watakunyangua wakuweke kwa kilo.
they won't get you and put you in.
Paulo anasema kazi zitapimwa kwa moto.
Paul says that work
Utachomekwa pa.
by fire.
Unaanza kuungua. Waangalie ulifanya kazi gani.
They will see what work you did.
Haleluya. Na siku hiyo matendo yote yatakuwa wazi.
And that day everything will be open.
Yatakuwa wazi.
It will be open.
Kama wewe ni mchawi, tutakuwa tukiona kwa kioo.
If you're a witch,
Ndio yule. Kama wewe ni msharati, vitu vyote vitawekwa wazi. Kama ulitembea na wanaume 100, wote watakuja nyuma yako hapa.
if you're a prostitute, everything will be open.
Alafu mke wako najua huko mbinguni hata wake zetu watakuwa.
I think in heaven everything will be there.
Mke wako akiwa karibu anakuwa anauliza, na wengine wametoka wapi?
And then our wives will see all the ladies you
Unamwangalia kwa macho unaona, na wengine.
and she'll be asking you,
Na yeye akaangalia hivyo anaona wanaume wengine, anauliza hao wengine. Halo. Kila kazi itapimwa
all the work will be measured.
ili kuangalia kweli kweli wewe ni mtu wa Mungu.
To see that if you're truly a person of the Lord.
Mtu mmoja atusomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3:13.
Somebody read Corinthians for us.
Yes. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3:13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3:13.
Yes.
Haya, neno la Mungu linasema hivi. 13 inasema, Maana siku ile itadhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moyo, katika moto. Na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Amen.
Amen.
Can you read? That.
Their work will be shown for what it is, because the day will bring light. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each person's work.
Amen. Kiingereza inasema watatest. Yaani kiwango chako ambacho wewe ulitumika.
You'll be tested for the work that you did.
Vijana tunakubali tuende kabisa kupita kwa moto.
Youth, do you accept to work through fire?
Wamama tunahitaji kupita kwa moto na tuungue.
Ladies, do you?
Kwa sababu humu ukiingia hautatoka.
Because if you go in there, you
Na humo hamna eti nilikuwa mtoto wa mchungaji.
and in there,
Hamna eti mume wangu alikuwa mchungaji. Hamna eti mke wangu alikuwa mchungaji ama alikuwa muombaji. Kila mtu kivyake.
everybody is by themselves.
Lakini siku hizi watu wameruka mipaka.
But nowadays, everybody has skipped
Watu wameruka mipaka vya kutosha.
some steps.
Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kufanya mapenzi
If you go to make love
na mtoto wa mjomba yako,
with your uncles,
unaruka mipaka.
you skipped.
Ukienda kufanya mapenzi na mtoto wa shangazi yako, unaruka mipaka. Ukitembea na mke wa kaka yako, unaruka mipaka.
If you're going out with your brother's wife,
Ukitembea na mke wa mdogo wako, unaruka mipaka. Ukitembea na mke mwenye hayuko wa kwako, unaruka mipaka.
if you're walking around with a wife that is not yours,
Ukitembea na mume asiyekuwa wa kwako, unaruka mipaka.
if you're walking around with a husband that's not yours,
Wakristo tunahitaji kuwa na mke mmoja.
Christians are meant to have one.
Wakristo tunahitaji kuwa na Yesu mmoja.
Christians are meant to have one.
Wakristo tunahitaji kuwa na Mungu mmoja.
We are meant to have one.
Sio leo uko hapa, kesho umekuwa kwa wafumu.
It's not today you're here, and tomorrow you are at witches.
Amen. Jua kazi yako itapimwa.
Know that your work will be measured.
Kila mmoja kazi yake itapimwa.
Everybody's work will be measured.
Na kwa sababu ya hiyo tunahimizwa kwamba tutengeneze maisha yetu.
And because of that, we are being told to fix it.
Paulo alisema wa Korinto,
Paul says that the Corinthians,
ninyi mna vipaji vizuri sana,
you have good talent.
mnaimba vizuri, mnahubiri vizuri, mnaimba kabisa mpaka Mungu anasikia, lakini bado matendo yenu hayajageuka.
You have good singing. You preach well. You sing till God hears. But your
Amen. Haleluya. Yohana akawaambia Waefeso
John told the Ephesians
kwamba kanisa la Efeso bado mnamjua Mungu, lakini mmepoteza upendo wa kwanza.
that the Ephesians knows the church, but you lost love.
Kanisa ni upendo.
Church is love.
Kanisa ni kushirikiana.
Church is
Kanisa ni kushauriana.
advice.
Ukiona ndugu yako amekosa, kama wewe ni Mkristo, mwendee ukamshauri.
If you see that you go advise your,
Lakini kanisa za leo zimeingiliwa na wahuni.
but today's church is not like that.
Wakora wamekuwa wengi.
There's been a lot of problems,
Na hii matabiri ilikujaka,
and these things came.
watakutabiria mpaka utachoka.
They will prophesy for you till you get tired.
Utachoka.
You get tired.
Amen. Utachoka. Lakini ukiamini katika neno,
But if you believe the word,
Yesu amesema vyote vinawezekana.
Jesus says that everything is possible.
Hakuna mahali Yesu alitabiri, alikuwa akisema na vinakuwa, kwa sababu yeye alikuwa neno.
There's no way that God didn't prophesy, but he said, because he was the word.
Na sisi tukiishi maisha matakatifu, lazima tuamini kupitia Yesu Kristo.
And if we live a holy life, we have to believe through Jesus.
Lakini tukianza mambo mengine yasiyokuwa ya Kristo, tunaleta uchawi kanisani.
But if you start new things that are not Christian, we bring witches to church.
Wakina Sabuni wanahubiri leo hapa, Hapa wengine watatoka hapa twende kwa mitandao, kuna watumishi wetu huko ambao watakutana, pokea gari, utapata majumba.
Sabuni Somebody will
Ukilala hivi kuamka asubuhi maskini vile vile. Halo? Sadaka unatoa huko huko na watumishi wako wako hapa hapa ambao wanakesha kukuombea.
you
Natoa sehemu ya 10 kule. Toa sehemu na wakina sabuni wako hapa uwapelekee sabuni ile nani sadaka. Wanakuombea kila siku. Mungu anakuona. Amen. Haleluya. Mahali ulipo ndipo baraka zako zipo.
where you are is where your blessings are.
Paulo anawaambia Wakorintho kwamba wasitamani vitu vinavyoonekana, watamani ufalme wa mbinguni.
Paul told the but to desire the
Hivi nikiuliza leo ni nani ameleta sehemu ya 10 hapa kanisani?
who
Apandishe mkono juu. Hakuna hata mmoja. Unaona? Lakini ukisema wale watumishi wetu wenye wako Afrika wangapi wametuma sehemu za 10 kule? Ni wengi, hata hamtasema hapa zimeenda. Tujichapie makofi. Hata makofi hakuna. Hello. Kanisa linahitaji watu walijenge.
church needs people to build it.
Na kanisa linajengwa na imani.
And the church is built by
Mtu ambaye ana imani lazima atoe sehemu ya 10.
and a person that has faith,
Lakini unakuta mtu anakuja kila siku kanisani, kazi yake ni kuangalia tu hivi tu.
but a person comes to church every day just to look at other people.
Wenzake wanapokea baraka, yeye.
Other people are receiving
Vile alikuwa jana, ukikuja leo utamkuta vile vile.
how you were you find them the same.
Ukienda kesho yake unakuta vile vile.
You find them the same the next year, month, they don't change.
Mwaka vile vile. Hageuki. Wewe utageuka namna gani na hujui kumtumikia Mungu wako?
How can you change when you don't know how to work for God?
Labda unadhani sabuni atakula sadaka yako?
Maybe you think Sabun is going to take your offering.
Hakuna siku hata moja. Amen. Haleluya. Ukiona napendeza hivi, Mungu amenibariki kuwa na familia nzuri sana.
If you see that he's looking nice, God has blessed him with a good family.
Mungu amenibariki kuwa na familia. Nikiwa nimekaa tu napata koti limekuja papa vai. Amen.
They bring them things.
Sijui kama na wewe unafanya hivyo kwa baba yako. Amen. Vijana muokoke kweli kweli.
Youth, be saved.
Natamani nione hapa vijana wanadunda katika praise.
I want to see youth dancing, but no.
Lakini wapi? Wamama mko wapi?
Ladies, where are you?
Wengine wanakuja kanisani kama wana kilio.
Others come to church as if
Wengine wanakuwa kama wamekuja wamepigwa nyumbani.
others come to church as if they've been beaten.
Kanisa la Bwana sio mahali pa kuja kupumzika.
The place of the Lord.
Ni mahali pa kuja kufanya kazi.
It's a place to come do the work.
Kama haupigi makofi,
If you don't clap,
haujui kile unafanya.
you don't know what you're doing.
Si afadhali ukae nyumbani.
You might as better just stay home.
Mzee Asmani sema haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anatuhimiza kwamba
Paul's one,
haya magari yote tunayaona yatapita.
all the cars that we
Haya majumba yote tunaona yatapita.
all the houses.
Na ukiwa hapa nataka nikwambie kwamba majumba yenye uko nayo, magari yenye uko nayo, pesa zenye uko nazo, ukifumba macho wengine watavitawala.
And if you're here today, I want all the houses, all the cars, money that you have, if you close your eyes, other people will take over.
Hakuna mtu anaenda navyo.
Nobody.
Mobutu kule kwetu alijenga kwao, akachezea pesa za Kongo mpaka akageuza.
Mobutu built and he played with the money,
Yeye alikuwa, wanasema alikuwa anatolewa damu ili kuwekwa damu ya watoto wadogo.
was removing his blood so that,
Lakini ilifika muda tu mwili ukasema umechoka,
but there was a time God said his time is over.
ondoka. Vimetawaliwa na watu wengine.
Other people have taken over.
Sasa tusijivune kwa sababu ya kile tuko nacho. Amen. Waimbaji tusijivune na uimbaji.
Singers,
Eti mimi naimba sana. Mimi ndio najua kuimba, kama sipo wengine hawataimba. Biblia inasema hata kama mtanyamaza mawe yatalalamika. Hakuna mtu Zinaamsha watu.
Birds wakes up the people.
Amen. Unapoimba ukiwa mtakatifu, imba kama hautawahi kuimba.
If you sing, sing like you've never sing before.
Unapohutubia, hutubia kama hautawahi kuhutubia tena. Lakini watu wengine wakina Sabuni wakisema hivi wanakasirika. Kula Adelaide nilikutana na mtu mmoja akaniambia, mbona wewe unasema kasemaga hili neno wewe?
In Adelaide, I met a person that said,
Akaniambia, wewe ulishafika huko mbinguni kabisa.
have you been to heaven before?
Hata na sisi kama ni watenda dhambi tunajua tutaenda huko.
Even if we're sinners, we know that we'll go there.
Nikamuuliza neno gani mama?
And then I asked him what word.
Akasema kila mara ukisema mbinguni kuna kilomita 2200 kare.
Every time you
Wewe unaona kabisa hao watu wa dunia wataenea. Nikamwambia ndio hivyo. Aliandika hivyo, alionyeshwa na Roho. Amen. Kwa hiyo ikiwa hivyo ni muda wa kujiandaa wewe mwenyewe.
it's time to prepare yourself.
Haleluya. Hebu mwangalie mwenzako kwa sura.
Look at your neighbor.
Mwambie unapendeza.
Tell them that you're beautiful.
Lakini ukikutana sura yako na mtenda dhambi, hata kama alikuwa amependeza jana, utamuona yuko vibaya ajabu.
But if you meet with a sinner, even if they were looking good yesterday, you will see that they're worse than they were.
Umeona mmoja karibu yako?
Did you see one beside you?
Umemoja? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hiyo, kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi sote ni kupendana.
Because of that, something that will be able to, we have to love each other.
Ndugu yangu, kanisa inajengwa kwa upendo.
The church is built by love.
Familia inajengwa kwa upendo.
Families are built by love.
Mimi huwa ni mfano nyumbani kwangu na kuwaka mkali,
I'm an example. I'm very rough.
lakini na watoto wenye wanakuwa wananisumbua.
But I have kids.
Hata nimekasirika wanakuja wanaanza kucheka. Kwa sababu mimi, haleluya. Labda wewe unaongea na watoto wako.
Maybe you don't talk to your kids.
Hata kama nimekasirika namna gani, wakiona nimekasirika ndo wanaanza sasa vituko.
If they see me mad,
Wasikie kile baba akasema tu.
to hear what I'm saying.
Kwa sababu wanajua mimi sifanyaki chochote.
Because they know that I don't do anything.
Kwa sababu najua wale ni marafiki zangu.
Because you know that his kids.
Lakini kuna familia zingine utakuta baba akiingia kwa nyumba amekuwa kama simba, watoto kama walikuwa wanacheza, wanakaa kimya.
But there's other families, when the father comes in, when mom, all the kids go to their room.
Mama akiingia kwa nyumba, watoto wote kwa chumba wanakuwa wanaangalia amekuja.
They start looking. She came in.
Mpaka umepewa jina na watoto.
You will be given a name by the kids.
Upendo umepoa.
There's no love at home.
Marafiki uliokuwa nao wote wamekimbia kwa sababu ya tabia yako.
Friends that you have all ran away because of your
Upendo umepoa.
there's
Wengi wanaacha kanisa kwa sababu yako.
others leave church because of you.
Upendo umepoa. Sasa Biblia inasema kumbuka ni wapi ulianguka,
The Bible says, remember where you fell.
ukatubu tu. Mwambie hakuna mtu atakuua hapa. Mwambie Bwana, mimi nilikosea, nisamehe.
Tell the Lord you and ask for forgiveness.
Amen. Nisamehe tu, ni bure.
Ask for forgiveness.
Akikusamea pokea msamaha wake, na akikusamea na wewe ukiomba msamaha na ukimsamehe,
And if they forgive you, accept it. If they forgive you'll be free.
unakuwa huru. Lakini kama si hivyo, unajua siri ya mtu mwenye hajiamini katika Ukristo.
But if it's not like that, a person that
Ukiona tuko na barabara namna hivi, tunaongea.
we are talking,
Tunapanga vitu hivi tunaongea. Yeye akipita kule kwa roundabout kule akituona, anasema wale watu wananiongelea wale.
and if you us you think that they're talking about because you don't have peace.
Ina maana nakosa amani. Sasa kwa kuileta hiyo amani, mwendee ndugu zako, ongea naye, mwambie sisi ni Wakristo, hatutaki kuwa hivi, tunatakiwa kutengeneza, ndipo tuishi kwa upendo, kwa sababu watakatifu ni kusaidiana.
To bring the peace, go to them and talk to them. Tell them that we are Christians. We are not meant to be like that. We are meant to be amended with because we are meant to be helping each other.
Katika kanisa letu limejengwa kwa misingi ya siku kuu ya Pentekoste, ambapo wale washiriki wote walikuwa kwa pamoja.
In our church was built, all people
Cha huyu kilikuwa cha huyu.
they were sharing.
Si hata mtu anaweza kukwambia nisaidie kitu ukasema sina.
It's not surprising that
Na wewe unaitwa Mkristo na uko nacho.
and you deny them because you're a Christian and you don't give it to them.
Unamuima tu. Halo? Wangapi umesema hivyo leo?
Have you talked about anybody today?
Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu ukitawala ndani yako,
If the love of God overtakes your body,
hakuna jambo mbaya linatokea kwa kinywa.
there's nothing bad that will come out.
Mwenzako akiongea unasema haleluya.
If a person talks, you
Lakini kama hakuna upendo, mwenzako akiongea mimi nakataa, sitaki.
but when your friend talks, you will not accept it.
Unasikia kama ni sauti ya shetani.
You will hear as if it's a voice because you don't have love.
Jua upendo umepotea. Kanisa la Kristo linahitaji kutengenezwa kurudisha upendo wa kwanza.
The church of the Lord needs love.
Lakini watumishi wa Mungu wameongea kuhusu upendo.
But the
Watu
people still don't have love.
hapa hivi kweli tukifanya mtihani kila mtu akumbatie mwingine atakumbatia, kila mtu akumbatie mwingine. Kuna watu watakumbatiana hapa?
If you're asked to hug the person beside you, would you do it?
Eti ndio tu kila mtu akumbatie mwenzake, yani kila mmoja katika kanisa control control. Kuna wengine watahepa.
Would you hug the person beside you?
Sasa unajiuliza upendo uko wapi?
Where is the love?
Amen. Haleluya. Najua nilikata maneno moja kwa Wakristo. Hii dunia ni hatari sana.
The world is surprised.
Eti mimi kama mimi nilikasirika kabisa, wakati nilipita tu nikaona ananiangalia hivi.
If I'm mad,
Nikamuuliza mwingine, na wewe ilikuwaje? Na mimi nilikuwa napita akatema mate.
when you walk beside somebody and then they
Ndio tukaziwasha tu.
lit the flame,
Unajua pepo za shetani ziko nyingi sana. Amen. Ukiona mtu anakuchochea chochea kitu,
you see a person talking,
anatamani kuzima ile karama iliyo ndani yako.
they want you not to have love.
Usipokuwa makini itazimika,
If you're not careful, your light will be dim.
na ukiwa makini itasimama.
And if you're careful, your light will.
Amen. Kama wewe ni mwimbaji, imba tu.
If you're a singer, just sing.
Mbinguni hakuna sauti ya kwanza na ya pili.
In heaven, there's no.
Hakuna. Mbinguni hakuna watu maji. Mbinguni kila kitu kiko sawa tu.
In heaven,
Wewe imbe sauti yako, sitaki kukutana huko.
just sing your normal voice.
Kuna kitu kinazitengeneza huko huko huko.
In heaven, something will fix it.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana linahitaji upendo.
The church of the Lord needs love.
Mwenzako akiimba mzuri, pigia yeye makofi.
If a neighbor sings well, clap for them.
Akipiga gitaa vizuri, mpe asante.
If they do the guitar nice, thank them.
Niliona bendi ilikuwa ikicheza cheza hapa.
I saw the band dancing.
Wameimba vizuri sana.
They sang very well.
Lakini sasa walikaa chini wengine, tupige makofi.
But when they sat down and
Kwaya nayo imeimba.
nobody clapped.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasubiri kwenda kuimbia kaburini?
Are you waiting to go sing in the grave?
Unasubiri kwenda kusemea ame kaburini?
Are you waiting to say amen at the grave?
Unasubiri kwenda kushukuru kaburini?
Are you waiting to do your thanksgiving at the grave?
Ala! Hii dunia iko namna gani?
What's wrong with the world today?
Amen. Mungu anahitaji sisi sote tusimame.
The Lord wants everybody to stand.
Amen. Katika kitabu kile cha Yohana
In the book of John,
sura ya 3 mstari wa 16 inasema kwamba Mungu alimtuma Yesu
it says that God sent Jesus
kila mtu apate kumwamini.
so that everybody can believe him.
Usipomwamini utakuwa umepotea, na ukimwamini unapata uzima wa milele.
If you don't believe him, you'll be astray. And if you believe him, you have eternal life.
Sasa anza kuchunguza chunguza katika maisha yako, ni kitu gani unakiamini?
Start looking at your life. What do you believe in your life?
Je, ni huyu Yesu au unamwamini shetani?
Is it Jesus? Or do you believe the devil?
Kwa sababu kuna watu hawa wawili, kuna shetani na Mungu.
Because there's two people. There's God and the devil.
Kama wewe kweli haumtumikii Mungu, ina maana unamtumikia shetani.
If you don't work for the Lord, that means you're working for the devil.
Na Biblia iko wazi, njia ya shetani ni nyembamba, ni kubwa, lakini ya Mungu ni ndogo.
And the Bible says,
Na ndio maana ukiona kanisani kunakuwa watu wachache, lakini ikiwa siku ya sherehe unakuta ukumbi umejaa kwa sababu wanaenda washerekee huko.
the path, if you see that in
Amen. Na wengine wanakuambia hata tufanye hiki kwanza, vya kanisa ni vya kanisa na hivi ni vyetu.
Mimi nitakushangaa. Amen. Kwa hiyo Paulo anatuhimiza kwamba tutamani mambo ya ulimwengu wa roho.
Paul tells us to desire the things.
Tukitamani mambo ya ulimwengu wa roho tutaishi kwa amani.
If we believe that, we will live.
Tukitamani mambo ya roho familia zetu zitakuwa na amani.
Our family will have peace.
Tukitamani mambo ya roho ndoa zetu zitasimama.
Our marriages will stand.
Tukitamani mambo ya roho kanisa letu litasimama.
Our church will stand.
Lugha ya huyu itakuwa ya huyu.
Your house will be your house.
Kanisani hakuna upinzani.
In church, there's no disagreement.
Kwa makundi makundi, makwaya hakuna upinzani.
Groups, there's no disagreement.
Huyu akiongea yote yanakuwa ni sawa sawa.
If somebody talks,
Hivyo ndivyo kanisa linajengwa.
and that's how a church is.
Kijana shirikiana na wamama.
Youth,
Wamama shirikieni na wababa.
the ladies
Watoto shirikieni na watu wazima.
and the youth,
Ndivyo kanisa linajengwa.
and that's how the church is.
Na pale ulipo ndipo baraka zako zipo.
And where you are is where your blessings are.
Usidanganyike hata siku moja.
Don't.
Hapa hapa ndipo baraka zako ziko hapa.
This is where your blessings are.
Amen. Nilikuwa nasikia sikia huko Adelaide kwamba huku ndo kuzuri kabisa. Kuja huku tukae kwenda kufika kule, niliona nyumba ni zile zile.
I was People are saying that Adelaide is better.
Nikaenda kusoko niangalie vyakula labda viko bei chini. Kwenda kukuta bei ni ile ile.
And the price of the food is the same as here.
Alafu nilipouliza wakasema, sisi tunakuwa na shop zingine za Machina tunaenda. Sasa hiyo sio ya serikali.
And they say that they have other shops.
Ina maana hawako Australia. Amen.
Amen.
Baraka zako ziko hapa.
Your blessings are here.
Usiende unazitafuta mahali popote.
Don't go look for it somewhere else. It's here.
Amen. Nitaomba praise kuja hapa mbele tuimbe.
I'm going to ask for the praise to come up.
Karibu.
Welcome.
Tunaenda kumaliza
We are going to finish.
na twende kwa kipindi cha pili. Kuna wimbo huwa napenda sana kuimba, nionapo amani kama shwari. Wapiga muziki wako wapi? Nitaomba kanisa sote tusimame, na kiwa unahitaji maombi utapita hapa mbele tutaomba. Labda siku kama ya leo hautaiona tena. Siku zote haziko sawa sawa. Hii imekuwa hivi leo, kesho itakuwa nyingine, itakuwa historia nyingine tofauti. Ikiwa unahitaji msaada wa maombi, tutaomba na wewe. Amen. Niyo amani kama shwari, amani yonapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama Hujachelewa. Kwa Mungu hakuna haya. Mtu akitaka kupata uhuru lazima ujitolee mwanga. Hata kama watakucheka, wakucheke tu, lakini usevu moyo wako.